Mtazamaji wa Jamaa Afrika TV, leo tutakwenda kuzungumzia zile sababu na changamoto ambazo timu ya Simba Sports Club imekuwa ikizipitia kwenye kustruggle kupata matokeo kwenye michezo ambayo wamecheza mpaka sasa. Ni michezo ambayo wamecheza mpaka sasa, ukiangalia ni michezo ambayo kiukweli ni michezo migumu kutokana na vilabu ambavyo wamekutana navyo, na mchezo wa mwisho kabisa wamecheza hapa ikiwa na Polisi Tanzania ambayo ni timu ina historia kubwa, inapokutana na Simba Sports inakuwa kila siku ikikwenda kuandikwa. Mara mwisho Simba Sports kuifunga timu ya Polisi Tanzania ilikuwa ni mwaka 2017. Kwa hiyo Simba wamekwenda kuivunja hiyo rekodi baada ya kuwafunga bao moja ambalo lilifungwa na Jonas Mkude siku ya tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2022, ligi hii ya NBC Premier League 2022 na 2023, na ikiwa ni raundi ya kwanza kabisa. Tukiangalia kwenye michezo ambayo mpaka sasa Simba amecheza, tunaona kabisa kuna changamoto ambayo inajitokeza ndani ya viwanja na nje ya viwanja. Yaani ndani ya kiwanja kwenye upande wa wachezaji na benchi la ufundi, lakini pia kwenye uongozi. Tukianza na issue ya kwanza kabisa kwenye upande wa usajili. Tukiangalia kwenye usajili hapa kuna wachezaji ambao waliongezwa ili kuja kuisaidia timu na baadhi waliweza kutemwa ili uweze kuwapisha wachezaji ambao wanasajiliwa. Kwenye upande wa wachezaji wa kigeni waliweza kutimia. Ukiangalia kwenye upande wa kigeni aliweza kusajiliwa beki ambao ni Watara, lakini pia Inonga aliendeleza na Walide lile lile, lakini pia kuna mtu kama Kanute, kuna Sako, kuna Okra, kuna Fili, kuna Dejan, kuna Chama, kuna Victor Akpan, kuna Onyango na kuna Banda. Ukiangalia na pia kuna Oka. Ukiangalia hapa Victor Akpan hajapata nafasi. Wamewaza kuweza kumtoa kwa mkopo, lakini kumetokea na changamoto ya kuwepo kwa pesa ambayo anahitaji ni kubwa kuzidi vilabu ambavyo anatakiwa kwenda kuchezea. Na tukiangalia kwenye usajili pia hapo kuna wachezaji wa ndani ambao walisajiliwa. Ukimwangalia kama mtu kama Bibi Kiombo ambaye amesimama kama namba 9 pale ambaye ndio striker, center striker, lakini pia ukiangalia Nasoro Kapama ni mchezaji ambaye amekuja kuweza kuipambania timu. Kwa hiyo wachezaji ambao wamesajiliwa hapa kwenye usajili ukiangalia kasi yao ni nzuri, lakini pia ukiangalia kwenye klasi ambayo mashindano wanaenda kukutana nayo kwa hapo mbele ambayo ni mashindano ya klabu bingwa, unaona kabisa klasi ya wachezaji na kile ambacho wanakutana nacho ni tofauti. Japokuwa wachezaji walikuwepo si wabovu, si wabaya, lakini je, wataweza kwenda kupata matokeo kwenye viwanja ambavyo tunategemea kwenda kukutana navyo, viwanja vigumu, timu kama Al Ahly, timu kama TP Mazembe. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna ugumu kwenye usajili kwanza ndipo unapoanzia. Kwa hiyo kama dirisha dogo Simba ikaweza kubadilisha upande wa baadhi ya wachezaji, kuongeza viungo wakabaji aidha ambao wameshacheza kimataifa au viungo wakabaji ambao wanajituma uwanjani na unaofahamika, hata kama hajacheza kwenye michezo mikubwa, lakini ana uzoefu kwenye upande wa ukabaji. Unamwona sasa hivi timu hata icheze vipi, lakini Mzamiru ataendelea kuonekana na Mzamiru ataendelea kupata nafasi. Kwa hiyo ukiangalia kwenye upande wa usajili hapo changamoto iko upande huo, na pia ukiangalia ni aina ya wachezaji waliosajiliwa kwa sasa hivi wamekuwa na wachezaji aina moja, ni generation moja. Unapomwangalia Fili ndipo kama unapomwona Sako, unapomwona hapo hapo Okra. Yaani ni wachezaji ambao wamekuwa wanacheza aina moja, ni wenye kasi, wenye uwezo wa kumiliki mpira, lakini wanachokitoa wanakitoa kitu cha aina moja. Wote ndio wanaweza kufunga, lakini je, wanaweza kuibeba timu? Wanaweza kuipambania timu kwenye kupata matokeo? Imekuwa ni changamoto kubwa sana kutokana na aina yao moja ya uchezaji, na ndio maana kumekuwa na ugumu wa kocha kuwapanga kwa wakati mmoja. Anabidi apunguze mmoja au wawili ili aweze kutoa mmoja. Kwa hiyo au aweze kutoa wawili aweze kuingiza mmoja ili kusudi aweze kubalance uzani. Lakini pia kwenye upande wa usajili hapo haikuwa ni usajili ambao kila mmoja aliulizia. Unaona kwamba kocha tu mwenyewe hakufurahishwa ambaye aliondoka, ambaye ni kocha Zoran. Lakini pia baadhi ya watu walizungumzia juu ya Nasoro Kapama, kwa nini amemleta pale, kuna sababu gani? Kwa sababu ukiangalia aina ya uchezaji wake, kuna wachezaji wengi ambao ndani ya Simba wapo. Kwa hiyo ongeza kuangalia mchezaji ambaye ni mzuri zaidi ambaye angeweza kufiti pale. Lakini pia Victor Akpan mpaka unaona anakosa namba. Japokuwa aliondoka amefanya vizuri kabisa kule Coastal Union, Lakini je, sasa hivi pengo lake linaonekana Coastal Union? Je, sasa hivi kwenye Simba kuna uwezekano kupata nafasi? Haijulikani, kwa sababu unaona mpaka wanatamani kumtoa kwa mkopo kutokana labda na kiwango chake. Kwa hiyo hapo tunadili kwenye klasi ya wachezaji. Kwa hiyo hapo unaona kabisa kwamba Simba kuna sehemu moja ilifeli. Kwa hiyo hapo itaendelea kusafa kwenye kupata matokeo, lakini anaweza kuwachezea wachezaji hao kama watafanya mazoezi vizuri, watajituma, pia wanaweza kupata matokeo kwa sababu sio wabaya, ni wazuri na ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo kama vimo vyao sio vikubwa, basi uoneshe mpira chini ambao ni mzuri. Tukija kwenye upande wa wachezaji, unaona kabisa kwamba wachezaji waliopo pia ni wazuri, wanahitaji tu vitu baadhi kuongezewa na kocha, mbinu na umoja uweze kujengeka ili timu iweze kusonga kwenye upande wa kutafuta matokeo. Ukiangalia wachezaji ambao wanaweza kutuliza timu mpaka sasa hivi, yuko mtu kama Clatous Chama, amekuwa anafanya mpira unatulia kidogo pale katikati, kutuliza lile gap. Anapokuwepo Fili pia kunakuwa na uwezekano mkubwa wa kutuliza gap. Lakini je, watu wanakutana nao ni watu wa aina gani? Unaona ameweza kupata matokeo mbele ya Nyasa Big Bullet, timu kutoka nchini Malawi. Unaona ule ushindi aliopata Simba sio Simba ambao ulizoea kuiona. Ina Luis Miquissone hapa, ina Chama pale, ina Kagere. Kwa hiyo unaona kwamba bado kuna vitu ambavyo havijakaa sawa. Ni ushindi ambao unatokea kwa kama bahati nasibu, japokuwa karata zao wanakuwa wamezichanga mpaka mwisho, lakini bado matokeo wanayopata ni tofauti na ile klasi ya Simba ilivyokuwa inategemewa kuwa kutokana na aina ya wachezaji waliopo. Na ukiangalia umoja na mbinu, bado kwenye kutafuta mpira kumekuwa na mbinu ndogo sana kwenye ili kuweza kufunga, kwa sababu unaangalia mpaka sasa hivi Habibu Kyombo bado ana struggle, ambaye ndio striker, center striker, bado ana struggle kwenye kupata matokeo. Kwa unaona kabisa bado mbinu haijakaa sawa, na hiyo labda inatokana na kuwepo na kocha mgeni ambaye bado hajakaa sawa, Juma Mgunda. Kwa hiyo labda tutaona mengi hivi karibuni, kwa sababu tayari ameshaishika timu na sasa hivi anaendelea na mapambano, japokuwa hajapoteza mchezo hata mmoja. Na ukirejea kwenye aina ya wachezaji, ni wachezaji wa generation moja kama nilivyokuambia kwamba ni wachezaji ambao wanacheza aina moja. Fili na Sako ni wachezaji wa aina moja. Okra na Fili ni wachezaji pia wa aina moja. Yaani ni wachezaji ambao wanacheza staili moja, japokuwa wanatofautiana tu, huyu anaweza kuta left footer, huyu hapa anatumia right footer. Kwa hiyo ni wachezaji ambao ni warahisi kukupa matokeo, lakini kama utapopata beki wazuri ni wagumu kukupa matokeo kutokana na aina ya uchezaji wao. Kwa hiyo hapa Simba kuna namna ambavyo inatakiwa ibadilishe mfumo wa uchezaji, aina ya wachezaji, vimo na umbo la wachezaji. Ni wachezaji gani wanahitajika kuwepo kutokana na mashindano yaliyopo, ni aina gani ya watu ambao wanatakiwa kuwepo. Kwa hiyo wachezaji kwenye dirisha dogo inabidi waangalie Simba na namna gani ya kuweza kuongeza ama kurekebisha kile ambacho kilichopo. Lakini pia mifumo ya uendeshaji, yani tunaona kabisa bado kuna kutokuwa sawa kwenye upande wa mifumo ya uwekezaji. Yani uendeshaji wa timu umekuwa unaendeshwa timu pasipokuwa na vision ya siku zijazo. Ukiona paka anafika kocha kwenye mechi za awali tu wanaweza kumtema, ujue kabisa fumo ya uendeshaji bado haijakaa sawa. Yani kile ambacho ulikitegemea sivyo, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji inaweza ikawa hawajasajiliwa na kocha, kwamba ni mapenzi ya kocha, ni mapenzi ya timu. Na hiyo inakuwepo sana kwenye vilabu vya Tanzania kwamba kuna mtu anaweza akatokea akamleta mchezaji akampenda kutoka sehemu fulani akamleta hapa kwenye timu, na mchezaji akaangaliwa akanapata nafasi. Inaonekana pia hiyo iko hivyo, kwa sababu ukiangalia mpaka kocha anafika stage hamhitaji Victor Akpan kwenye kikosi, ujue basi yule mchezaji ameletwa na memba au timu ndio imeamua kumsajili. Lakini pia kwenye uendeshaji hapo labda kunakuwa hakuna maelewano kwamba huyu mchezaji namhitaji, huyu mchezaji mnamtaka, mimi naona kwangu hanifai. Ndio, kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kinaendelea kutokea kwenye sio Simba tu, lakini pia baadhi ya vilabu ambavyo vipo. Lakini pia ukiangalia kwenye upande wa uwekezaji, Simba ni timu ambayo imejiwekeza vizuri na ni timu ambayo ina bosi mzuri ambaye analenga mafanikio, na kama analenga mafanikio basi changamoto ya uwekezaji isingeweza kutokea. Ukiangalia sasa hivi bosi wao ambao ndo sema ni mwenyekiti Amejitoa na kuweza kumkabidhi mtu mwingine uwenyekiti wa klabu, na unaona kabisa kwamba hapo uwekezaji inakuwa hauko sawa. Yaani wewe uwe ndo mwenyekiti na uweze kuvua madaraka yako na kumvisha mtu mwingine. Kwa hiyo unaona kabisa uwekezaji hapo unakuwa bado hauko sawa, na hii ni kutokana na matokeo ambayo yanapatikana uwanjani. Yale matokeo duni ndio yanasababisha kuweza kuwa na utofauti kati ya uwekezaji na kilabu chenyewe. Kwa hiyo hizi sababu zinapelekea Simba kuweza kupata matokeo ambayo sio ya kuridhisha kwenye baadhi ya mechi ambazo zinakuwa ni ngumu. Yaani kunakuwa na zile mechi ambayo Simba atafanya vizuri, lakini kuna baadhi unaona kabisa timu inapambana. Simba iliongoza kwa bao moja mbele ya KMC, lakini KMC waweza kurudisha na kuongeza Simba goli la pili ambalo lilikuja kusawazishwa. Lakini pia ukiangalia kwenye mchezo wa ngao ya jamii, hivyo hivyo Simba aliongeza bao la kwanza dhidi ya mtani wake wa jadi ambao ni Yanga, lakini mwisho wa siku Yanga waliweza kurudisha na kuongeza goli jingine. Kwa hiyo unaona kabisa hapa kwamba hizi sababu zimeweza kufiti kila idara, kwamba kuna upungufu labda wa mbinu kwa mwalimu, au kuna upungufu wa aina ya wachezaji waliopo, kuna aina ya mifumo. Yaani unaona kabisa kwamba hapa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwa hiyo tunaona mechi za hapo mbele tunategemea Simba itafanya vizuri kama itanyanyuka na kuweza kuangalia ni wapi inatakiwa irekebishe, ili kusudi uweze kuangalia yale malengo ambayo wamejiwekea waweze kuyafikia. Kufikia hapo mimi nahisi kwamba utakuwa wewe mwenyewe jinsi unavyoona mambo yanavyoendelea, utakuwa na tatizo na changamoto ambazo zinaonekana ambazo Simba wanazipitia kwa sasa. Niseme kufikia hapo sina la ziada, bali ni kuache uweze kuangalia vipindi vingine. Ulikuwa nami John Michael Station, karibu na uzidi kuifuatilia Jamaa Afrika TV na kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili tuweze kwenda sawa kabisa.